E bwana, nipo na mwamba hapa kweli kweli kuyazungumza yale ya kimichezo, na ikiwa leo hii tayari kuna mambo yanaendelea kuwaka ndani ya mitandao moto kweli kweli. Na kelele zilipigwa sana kuhusiana na Clement Mzize. Na leo hii tumeona ndani ya Young Africans wanasema ofa imekubaliwa.
Of course, kikubwa nachoweza kusema kwa upande wangu kwa namna moja au nyingine, first of all congrats kwa Clement Mzize. Unajua mara ya kwanza kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa ikiendelea baina ya Clement Mzize pamoja na klabu ya Young Africans, lakini sina imani kwa upande wangu, sina imani kama Young Africans walikuwa na makosa kutokana na kwamba Young Africans walisimamia kwenye kile walichokuwepo nacho, na wao huwa wanaishi kutokana na kwamba wanaamini ya kwamba kile ambacho kipo kwenye makaratasi baina ya Clement Mzize na Young Africans ndicho kilichokuwa kinafuatwa, nikiwa na maana ya kwamba sijawahi ku believe hata siku moja kwa upande wangu kushuhudia kwamba kama unadai stahiki zako na ukifuata protocol unaweza ukalipwa dhahiri shahiri jinsi ambavyo inavyotakiwa. So to me naangalia kwa namna moja ama nyingine ni vile tu Young Africans waliamua kutaka kudai stahiki ambazo zinaeleza na zinajieleza zenyewe kupitia kandarasi ambayo walikuwa na mkataba baina ya Young Africans na Clement Mzize. Unajua kuna shida ambazo zipo, najua mawakala wengi wanakuwa na changamoto zao, unajua kuna mtu anakuwa anaangalia masilahi yake binafsi. For example, mimi naweza nikaja nikakuapproach wewe nikakwambia, bwana, nikimtaka mtu fulani ukinihakikishia wewe mimi nitauhakika kumpata yule mtu, mimi wewe nitakukabidhi shilingi milioni 5. Kwa hiyo wewe focus yako si kuangalia maslahi yangu mimi, si kuangalia uwezo wangu mimi. Focus yako na akili yako ni kuangalia ni jinsi gani utanishawishi mimi. That's number one. Then number two, ili wewe uweze kuchukua pesa ambayo umeahidiwa na wale ambacho ni kiasi cha shilingi milioni 5, utalazimu wewe utumie nguvu kubwa kwa ajili ya kuniapproach mimi niweze kumalizana na hawa majirani zangu ili wewe uweze kufanikiwa kuchukua ile milioni 5 ambayo umeahidiwa. Yani that inakuwa ni kama bonus ya kwamba wewe nenda kamshawishi mtu yule. Ukikubali yule mtu akishashawishika, sisi binafsi totally tutakupa wewe shilingi milioni 5 nje ya makubaliano baina ya kwako wewe pamoja na mtu mwingine. Ndicho ambacho kitu nachokitazama mimi ambacho wakala Jasmine alikifanya kwa upande wa Clement Mzize. Aliona ya kwamba Young Africans hawako sahihi kwa ajili ya hii issue. Ndicho kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine alifikiri na kuwaza na kuwazua kwa upande wake na kuona ya kwamba pengine labda nikipaza sauti yangu ninaweza nikapata watu wengine watakaoweza kunisaidia kwa ajili ya kunipa backup na kumshawishi uongozi wa Young Africans uweze kuachia, pasipo kudhani ya kwamba kila kitu ndani ya ardhi ya Tanzania ama kitu chochote kinachokuwa kinahusu mikataba ni dhahiri, yani no doubt ni vitu ambavyo vinapata procedure pamoja na sheria zake. Brother, unanihitaji mimi nije kufanya kazi katika tasnia yako, unanitaka mimi niweze kufanya hiki, niweze kufanya hiki, niweze kufanya hiki. Mimi nitarudi nitakwambia brother, kama unanihitaji mimi nije kwenye media yako, no doubt niwekee kiasi cha shilingi milioni 200 pale. Mimi nitakuja automatically nitakuweka. Wewe miongoni mwa maswala ambayo unabidi ujiulize, sawa, kama sisi tukikubali kukupa wewe milioni 200, wewe utatuofa nini kwenye tasnia ama kwenye karia yetu? Mimi inabidi sasa mimi niende nikakae chini, mimi na kichwa changu, mimi na mawazo yangu, mimi na halmashauri yangu, tukae chini na kuwaza na kuwazua ni kitu gani ambacho nitakachokuja kukupa favorite wewe kwenye tasnia yako ama kwenye kile kitu ambacho umekiona mimi nina uwezo nikakiaffordable kwa upande wako, na mimi wewe uweze kunipa hiyo thamani ya milioni 200 ambayo mimi nimekwambia mimi mwenyewe binafsi nina thamani ya pesa hiyo. Sasa kile kitu ambacho mimi nilichokuwa nacho inabidi nijiulize mara mbili mbili. Je, mimi ambaye ninayekwambia nina thamani ya hiyo pesa? Unaweza leo hii nikarudi nikwambia bwana, mimi leo nataka bwana nije Matole. Nitajiuliza maswali kadhaa. Nikishakuja Matole nitakwambia okay, mimi kuja Matole nahitaji milioni 10 kila mwisho wa mwezi. Mimi nitakuuliza swali, okay poa, mimi nitakupa wewe milioni 10. Wewe lazima utaniuliza, je, unapokuja wewe mimi ukishanipa milioni 10, wewe utaniofa nini mimi niweze kupata zaidi ya milioni 10? Hicho ni kitu ambacho, kitu kingine ambacho unachoniachia mimi sasa nikae chini mimi halmashauri yangu ya ubongo, kichwa changu cha ubongo, na pia niwaze na kuwazua ni kitu gani ambacho nitakachokifanya wewe uweze kupata milioni 10 plus Ambayo itakusaidia wewe kupata faida juu ya kile kitu, kwa sababu hapo brother, hapo unakuwa unafanya business, si ndio? Kwa hiyo hapo nakuja kuizungumzia kwamba pesa ambayo unaitaka wewe, moja, mbili, mimi niweze kuizalisha pesa zaidi ya hiyo ambayo unaitaka wewe, ni swala jingine hilo. Lakini pia vile vile cha tatu, lazima pia ukae chini na mtafakari, pengine labda nitakachoenda kukizalisha hiki kwako kitakuwa kina faida, na kama kitakuwa kina faida utanufaika kiasi gani, na kama mimi kwangu kitakuwa kina faida, wewe ukinipatia hizo milioni 10, je, mimi nitakuwa nanufaika kwa kiasi gani? Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa maswali ambayo walikuwa wanajiuliza Young Africans. Na miongoni mwa vitu vingine ambavyo ninaamini ya kwamba Yanga walikuwa wanajifikiria mara mbili mbili kwenye issue ya kumuondoa Clement Mzize. Wale wamekuja, dau halijafika. Kwa moto huu ambao anauonesha Clement Mzize, kiwango cha performance anayoionyesha Clement Mzize, no doubt hatuwezi kuwauzia kwa gharama ile. Nikiwa na maana moja, kama leo unaonesha uwezo mkubwa wa hali ya juu kweli kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata saini na kandarasi ya mchezaji mmoja, mchezaji mwingine, je, una hakika ya kwamba nikiingia sokoni nitakwenda kumpata kama huyu? Ni swali ambalo Young Africans walikuwa wanajiuliza. Lakini pia vile vile namba mbili, swali ambalo Young Africans walikuwa wanajiuliza wao kama wao, nikishampata kama huyu, je, nikishaenda nisipompata kama huyu itakuwaje? Nitakukumbusha kuna vitu ambavyo Young Africans walikuwa wanabeti, najua kuna kipindi ambacho Young Africans kwa upande wangu nakumbuka sana walikuwa wanabeti, kipindi ambacho yuko Didier Kavumbagu ndani ya Young Africans. Baada ya kuondoka Didier Kavumbagu, Young Africans wali struggle kweli kweli kwa ajili ya kupata typical number 9 striker ambayo atakayokwenda kuwasaidia kwa ajili ya kwamba anakwenda kuhakikisha kwamba ninaitumikia Young Africans na ninapata matokeo ndani ya Young Africans. Hiki ni kitu ambacho Young Africans wao kama wao walikuwa wakifikiria, tunapomtoa leo hii Didier Kavumbagu, nani anakuja? Ila Young Africans walikuja kumwachia Didier Kavumbagu aende baada ya kumpata Hamisi Tambwe. The way, kumbuka Tambwe anaondoka ndani ya Simba Sports Club anaelekea Young Africans. Ni performance ambayo anaionyesha ndani ya Simba, anaondoka na kuelekea ndani ya Young Africans. Ila Yanga walijiuliza kama performance alotupa akiwa Simba, je, sembuse sisi atakuja kutusaidia kitu gani akiwa Yanga? Baada ya kuingia katika dirisha kubwa la usajili, alikuja kuangalia ni namna gani ambavyo Yanga wenyewe waliachieve kwa kupata faida kwa kupitia Hamisi Tambwe ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, kipindi hiko ilikuwa inaitwa Vodacom Premier League. No doubt utaangalia performance ambayo alikuwa akiipata, lakini pia vile vile tutakuja tena kwa namna moja ama nyingine, tutaendelea kujisalia na kujiuliza baadhi ya maswali. Baada ya dirisha dogo la usajili kuja, watu hawa walipokuja kumpata mchezaji kama huyo Hamisi Tambwe, je, tumeshampata Hamisi Tambwe, tunaendelea kubakia na mtu kama Didier Kavumbagu wa nini? We use a lot of income ambayo tunaitumia kutoka kwa huyu bwana Didier Kavumbagu, wakati tuna mtu mwingine ambaye ni zaidi na tuna zao jingine ambalo ni zaidi ya Didier Kavumbagu. What can we do? It's very simple. Tunamtoa Didier Kavumbagu, tayari replacement yake imeshapatikana. Na si replacement tu kupatikana, ni replacement yenye matunda ndiyo ambayo imepatikana. Sasa ndo iko kitu ambacho Young Africans wao walikuwa wanajiuliza, tunapomuondoa huyu Clement Mzize, tumeenda kumleta mtu kama Celestine Ekwa, ataenda kuachieve kama alichokuwa anatupa Mzize. Vipi kama tukimuuza Mzize kwa bei rahisi akaondoka? Leo hii tukasema tunavuna B moja, tunavuna dola 6,000, ni almost karibia milioni. Yanga walipewa B moja point, it was like B 1.3. Lihali Yanga alikuwa panataka B 2.3, B 2.5 kwa ajili ya Mzize kuondoka. Ila Da Jasmine wakala wa Clement Mzize ndiye ambaye alikuwa anafanya nini? Analazimisha hii issue. Hapo utakuja kugundua ya kwamba unakuta wakala analazimisha Clement Mzize aondoke. Young Africans wanaangalia thamani ya mchezaji. Wewe tunapotaka kukuuza uondoke, una thamani ya pesa hiyo uondoke? Mfano nitakuja nikuulize mfano mdogo tu. Leo hii ukimchukua mtu yoyote ambaye ukimchukua mtu ambaye yupo kwenye taasisi moja ukampeleka kwenye taasisi nyingine, ina maana wewe ndiye ambaye umemfuata aje kwenye taasisi yako. It means umeshauona ubora Pamoja na thamani aliyokuwa nayo kwenye kile kitu ambacho yupo kwenye taasisi ile na anahitaji kuelekea kwenye taasisi yako. Maswala ambayo tutakuja kujiuliza hata wewe pia utakapomfuata. Bwana, nimekuja kukuapproach. Bwana, unataka mimi nije kwenye taasisi yako. Mimi utanipa nini? Utaniofa nini? Wakati utakapokuja kunitajia wewe vitu utakavyoniofa mimi, mimi nitakuja na mimi pia nitakwambia okay, kama utaniofa hiki basi na mimi kwa upande wangu nitakuofa hiki, ni mradi na wewe pia uweze kufanya nini? Uweze kupata matokeo. Swala lazima la mimi kupata matokeo au na wewe kupata matokeo sio baina yangu mimi na wewe, kwa sababu tayari makubaliano nikishayafanya mimi, na hapo inabidi pia uje ukubali ya kwamba kama nikitokea nikifeli inakuwaje, kama ikitokea nikifaulu thamani yangu bado inazidi kuwa kubwa tofauti na vile ilivyo. So to me, to my side, sina hakika kwamba kuwaona kama Young Africans walikosea, ila Young Africans na imani walisimamia kwenye mipango ambayo waliiamini wao ya kwamba hata kama wewe hutaki na kuna timu ambayo inamhitaji mchezaji huyu, no doubt nenda kawasiliane na hiyo timu, kawaambia kwamba mtu wako unayemhitaji bado ana mkataba na Young Africans. Waambie timu unayohitaji, timu ambayo inakutaka wewe ije izungumze na Young Africans kwa nia na madhumuni ya kuhakikisha ya kwamba wanapata saini yako na wao pia wanaweza kukuachilia release letter kwa ajili ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Mchezaji hawezi kwenda kucheza bila release letter. Yaani hiyo ni kitu ambacho kiko automatically. Kama hauna release letter kutoka kwenye klabu yako, hauwezi kwenda sehemu nyingine ambako ukacheza. Actually, kama nakukumbusha, ilitokea kwa Feisal. Kipindi ambako Feisal anaondoka ndani ya Yanga, aliondoka, alikimbia kambini.